We guys, mambo hapa online imeweza kuchemka, mambo hapa online imeweza kuwa mwecheche kabisa. Na kwani nini kimeweza kufanyika? Karis aliweza kupost, namzungumzia Karis wa PP Auto Spares ambaye tunamjua kama in-law wetu hapa online, tunamjua kama mtu wa Triza hapa online. So Karis aliweza kupost post fulani na akakosa kufanya jambo fulani ambalo lilifanya watu wakaweza kuongea sana, watu wakaweza kushangaa kwani kunaenda aje, kwani nini imeweza kutokea. Na nachukua nafasi hii kukaribisha kwenye account hii ya Director Dasi, na kama ni mara yako ya kwanza ama kama huja subscribe, make sure una ring kengele, make sure kwanza una subscribe alafu una ring kengele, ndio ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi unakuwa among the first people to get to know what is happening. Na pia nashukuru sana kwa support yenu. So tunaona kwamba Karis wa PP Auto Spares aliweza kupost, na amepost siku gani? Si ni leo Tuesday? Yeah, aliamka na akaweza kupost picha yake hapo na kisha akaweza kuandika "Don't lose yourself while trying to find approval. Choose authenticity. Good morning from PP Auto Spares Kikuyu for genuine spare parts." Alafu akaweza kuweka namba yake. So after ameweka namba yake hivyo, si ni post ameweza kupost pale, but kwa comment section nayo watu wakaweza kujaa ngori, watu wakaweza kujam. Na watu wanajam kwa sababu gani? Wanasema kwa nini Karis amepost alafu hajaweza kutag Triza, unaona? So hivyo ndio watu waliweza kusema, watu wakashangaa like guy, kwani nini inaweza kuhappen, mbona hajaweza kutag Triza, unaona kitu kama hiyo. So hivyo ndio watu walianza kucomment, na nataka tuende kwa comment section tuweze kuona watu waliweza kusema nini. Nataka tuende kwenye comment section tuweze kuona watu waliweza kusema nini, na pia wewe unaweza achilia maoni yako pale kwenye comment section kuhusiana na hii post ya Karis na kuhusiana pia na chenye watu waliweza kusema, unaona. Haya, kwenye comment section tuna huyu hapa ambaye anafahamika kama Nancy anaweza kusema "Good morning sir, tag Gacheri." Alafu mwingine pia anaitwa hapa akasema "Why haven't you mentioned Triza?" Aha, mwingine akasema "A very good morning." Mwingine anasema "Exactly, good morning." Mwingine anasema "Morning, very true." Haya, kuna huyu Moresha anasema "Good morning, be yourself." Alafu akamaliza kwa Kikuyu pale. Alafu mwingine anasema "True but God now." Mwingine akasema aha, "Good morning." Mwingine akasema "Wa the name Triza mamake not there. Wa the name Triza mamake not there." Alafu kuna wale ambao wakaweza kureply pale. Aha, mwingine aka reply akamwambia wewe ndio utapunguza, tulia nikupange, mimi ni prophet. Niliwashow huyu jamaa akifikisha follower 150K ataruka Triza. Sasa mtaficha wapi uso? Team Carol and Karangu ndio tuna celebrate hapa kule. Aha. Aya, kuna mwingine akasema nini, hawa wanaanza kujibizana hapa, ni kama hawa ni team Caro na Karangu. Mwingine akasema "Stop this nonsense, bitter soul. Kila post huko ukiinuka Triza mamake Muraya, mbona huyo Karangu hakukuona akuoe ama unatafuta Karis wa PP Auto Spares kisiri? I wish one day utapitia yenye Triza alipitia. There is God of a second chance kwa Mungu. Triza hajasaulika and thanks to Karis kwa kuwa rafiki wa kweli kwake." So huyu anajibu huyu Masi. Masi alikuwa anaona ni kama Triza kwa nini hajakuwa tagged pale, na so Masi akasema kwamba niliwaambia huyu jamaa ambaye ni Karis akifikisha 150K followers ataanza kuruka Triza. Ndio Cecilia akaanza kumwambia Triza hajaweza kusaulika. Then huyu Masi tena anaambia Cecilia, kwani Triza domo ni nyanyako, ushinde ukimtetea, tulia tukupange na Karangu. We hawa wameweza kuamua ni mbaya mbaya. Aha, mwingine anasema, acha tuende kwa hizi comments zingine. Mwingine anasema "Looking good, good morning." Alafu mwingine anasema hapo kuna kitu hujaandika Karis, morning Gacheri. So huyu anasema kwa nini wajaandika hapo, wajatag Triza hapo. Kisha mwingine anasema huyu wa Triza ana smile kama Yesu. Alafu mwingine anasema guy mwana witu hatari, akaandika kwa Kikuyu pale. Alafu mwingine akasema nini kabisa.
Mwingine anasema good morning Karis wa Triza mamake Muraya. Alafu huyu pia anasema Karis umesahau kumalizia post, hujatag Triza mamake Muraya. Mwingine anasema when I see Triza I see you, muko highly favored. Alafu mwingine anasema mpaka wazee wako jikoni. Aya, mwingine anasema haujatag Triza leo, unataka tushtuke ama? So guys, mnapata kwamba comments mingi hapa watu wanauliza kwa nini Karis hajaweza kufanya nini, hajaweza kutag Triza. Mwingine anasema hapa wisdom, have a blessed day. Mwingine anasema anaitwa Mary, anasema umesahau kutag our girl aje, umesahau kutag our girl aje. Alafu kukawa na reply hapo, huyu akasema jana alisema they are just good friends. We watu si mnapenda udaku, ati they are just good friends. Alafu mwingine huyu akamjibu kwa Kikuyu pale. Alafu kuna tena huyu akisema hapa kuna kitu haiko clear. We watu team comment section. Mwingine akisema good morning my love. Mwingine akisema good morning. Mwingine akaendelea tu good morning shemeji. Aya, mwingine akasema hapa huyu na yeye we ati huyu nikimake eye contact na yeye na faint. We akimake eye contact naye anafanya ana faint. Mwingine akisema good morning friend ya Triza. Aya, mwingine anasema good morning tu na umalizie post please na T Triza. Mwingine anasema got it, good morning. Mwingine akasema Karis wa PP Auto Spares, nowadays I come to your page to read the motivational quotes that you are teaching us and I'm gladly grateful for them. You are a wonderful life teacher. If I were near Nairobi, I will definitely come for spare parts from your shop. But I pray that God sends you more customers on our behalf. Blessings, Baba. We aya, mwingine akisema bado hapo good morning, good morning Mr. Karis. Mwingine hapo good morning our in-law. Mwingine akisema good morning, perfectly stated, good morning, have a blessed day. Na so utapata kwamba watu leo wameweza kuzungumzia, na baadhi ya comments ambazo watu wameweza kusema ni kwa sababu Karis hajaweza kumtaja Triza, wakaweza kucomment pale kwenye comment section wakiwa wanauliza hiyo statement ambayo Karis aliweza kupost iko incomplete kama Triza hajakuwa tagged pale. Na tumeona comments kadhaa watu wakicomplain wakisema hajatag Triza, angetag Triza na mambo mengine. Na what are your thoughts concerning the same? Unaweza kuachilia pia maoni yako pale kwenye comment section, uweze kusema kwamba ni lazima Karis aweze kumtaja Triza ama ni mbwembwe za watu tu hapa social media, na pia nitakuwa napitia ili niweze kujua maoni yako ni yepi. Na pia kama huja subscribe kwenye account hii, make sure una subscribe alafu una ring kengele to turn on notification, ndio nikiupload kazi kama hizi zingine sawia na hizi na hata zaidi ambazo ni tofauti, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kuendelea. Nafahamika kama Director Dasi, uwe na wakati mwema.